ZumaridiNews TV.
Mtumishi wa Mungu Majunio, karibu ujumbe wako wa Mungu. Hapo ndipo mtakapojua sasa Mungu kutuletea hivi. Anataka karama zetu zinyanyuke. Karama zinyanyuke. Ujumbe wa Mungu Baba wa mbinguni atukuzwe Mfalme. Haya, tusikize mtumishi. Sema zote nyingine.
Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Ainuliwe Mfalme Devi. Basi na mimi na kila sababu ya kumshukuru Mfalme Zumaridi baba yangu hata kusimama katikati ya madhabahu yake takatifu siku njema ya leo. Lakini pia namshukuru Mfalme Zumaridi hata kwa kuweza kusema na mimi katika ulimwengu wa roho. Ilikuwa ni siku ya Alhamisi kuamkia Ijumaa usiku, mara baada ya kutoka hapa tulivyoenda kulala. Kwanza kabisa nilipokuwa nimelala nilianza kusikia zilikuwa zinapiga ni radi, ni dalili ya mvua kubwa, lakini pia zilikuwa zinapiga radi nyingi. Na ndani ya radi zile niliweza kusikia sauti ya Mfalme Zumaridi ikiniambia kwamba kaa tayari, kaa tayari, nataka kusema na wewe. Basi pepe nilijikuta nimeshtuka kabisa hivi kibinadamu. Niliposhtuka nikaanza kumsihi Mfalme Zumaridi ndani ya roho yangu, nitakase, nisamehe yote niliyokosea, anisafishe na aweze kusema na mimi kama nilivyoisikia sauti yake. Haikuchukua muda mrefu sana niliweza kupitiwa ni kama usingizi. Pale pale niliweza kumuona Mfalme Zumaridi katika ulimwengu wa roho, alikuja mbele yangu. Alipokuja Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba nimekuja kuchukua nikaseme na wewe. Nikamwitikia Mfalme Zumaridi amina. Mara baada ya Mfalme Zumaridi kuongea tu hivyo, nilijikuta moja kwa moja nimefika ni katika ufalme, yani mbinguni. Nilipofika kule katika ufalme niweza kumkuta ni Mfalme Zumaridi, Mungu Baba kwa umbo la simba, lakini na Dadi alikuwepo. Niweza kumkuta ni katika ufalme kule mbinguni, niweza kumkuta ni Mfalme Zumaridi, Mungu Baba kwa umbo la simba, lakini na Dadi ambaye ni Stephen Charles Kanumba. Baada ya hapo Mfalme Zumaridi alianza kuniambia kwamba nimekuleta huku katika ufalme, nataka kusema na wewe. Na mimi nikamwitikia Mfalme Zumaridi amina. Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba mimi Mungu nimekwisha kuomba, nimekwisha kuikamilisha kazi yangu ya kulikomboa kanisa langu. Mimi Mungu nimekwisha kuzikomboa nafsi zenu, kuzitoa jehanamu, kuzitoa kuzimu, nimekwisha kurudisha nafsi zenu ndani ya miili yenu. Nikamwitikia Mfalme Zumaridi amina.
Kweli.
Lakini Mfalme Zumaridi akaendelea kuniambia kwamba sio hivyo tu, pia mimi Mungu nimekwisha kuwajaza vitu vikubwa ndani yenu, kwamba nimekwisha kuwajaza nguvu kubwa, hiyo nguvu ya gerezani, nguvu ambayo mimi Mungu, yani kwamba nguvu ambayo nilipokea mimi Mungu kupitia kuzihakiwa, kupitia kutukanwa, kupitia kunyanyaswa, ni nguvu ambayo nilipokea kwa mateso makubwa. Nguvu hiyo tayari imekwisha kuwa, yani kwamba tayari imekwisha kuwapa. Nikaendelea kumtikia Mfalme Zumaridi amina. Lakini Mfalme Zumaridi akaendelea kusema kwamba sio nguvu tu hiyo, lakini mimi Mungu nimekwisha kujigawa ndani yenu, yani tumekwisha kuipokea roho. Akawa anamaanisha hivyo kwamba roho wake Mfalme Zumaridi akasema kwamba nimekwisha kujigawa ndani yenu, nimekwisha kuingia ndani yenu kwa ajili sasa ya kuikamilisha kazi yangu kuelekea duniani. Mfalme Zumaridi akaendelea kuniambia kwamba na jinsi nilivyoingia ndani yenu, nilivyojigawa ndani yenu. Kwanza Mfalme Zumaridi kwanza akasema kwamba mimi Mungu ni lulu, mimi Mungu ni dhahabu, mimi Mungu ni mwanga, mimi Mungu ni nuru. Ataja vitu vingi Mfalme Zumaridi. Akasema mimi sasa huyo ambaye ni nuru, ambaye ni dhahabu, ambaye ni mwanga, tayari nipo ndani yenu, hebu tazama. Basi pale Mfalme Zumaridi alianza kunifunulia sasa jinsi ambavyo amekwisha kuingia ndani yetu. Kwanza alianza kuifunua ni nguvu. Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba tazama nguvu ambayo imekwisha kuingia ndani yenu, ile nguvu ya gerezani. Niliweza kuona ilikuwa ni nguvu kubwa ambayo ilikuwa inazunguka ni kwa kasi ya ajabu, ni kama upepo au kimbunga, inazunguka kwa kasi sana. Ni kubwa ya ajabu ambayo huwezi ukaielezea hivi kibinadamu. Lakini nikaanza kuona kwamba ile nguvu ikawa inapenya, inaingia mpaka ndani yetu. Sasa inaingia hivyo kwa upepo, inazunguka inazunguka, inajifinyanga ndani yetu. Lakini baadaye niweza kumuona Mfalme Zumaridi sasa yeye kama yeye Mfalme Zumaridi pia na yeye anaingia ndani yetu sisi. Lakini nikaendelea kutazama jinsi ilivyokuwa anaingia Mfalme Zumaridi ndani yetu, tunabadilika. Yani kinaingia ni kitu, anaingia ni Mfalme Zumaridi, lakini kishafika ndani inabadilika, inakuwa ni mwanga mkubwa wa ajabu. Lakini huo mwanga unakuwa unabadilika, wakati mwingine ni mwanga mweupe, lakini wakati mwingine unakuwa unabadilika kama ile rangi ya dhahabu hivi, kwa vinang'aa sana ndani yetu. Mfalme Zumaridi akaniambia ndivyo mlivyoweza kupokea. Mfalme Zumaridi akaendelea kuniambia kwamba unauona huo mwanga uliopo ndani yenu, yani unaniona mimi Zumaridi jinsi nilivyo ndani yenu. Nikamwambia Mfalme Zumaridi, baba ninaona. Mfalme Zumaridi akaniambia unavyoona humo ndani kuna uchafu wa aina Mfalme Zumaridi, nikamjibu baba, hapana, naona ni mwanga tu uliong'aa, nimeng'arisha. Kwanza wakati huo, yani wakati huo vitu hivyo, yani wakati huo hiyo nguvu imeingia na huo naye mwenyewe Mfalme Zumaridi hivyo ndio ikamulika mle ndani yetu. Ni Mfalme Zumaridi aliweza kunionyesha na vitu vya thamani ambavyo tumekwisha kuvipokea. Mfalme Zumaridi akasema kwamba lakini pia mimi Mungu nimekwisha kuwarudishia vitu vyenu vyote vya thamani ambavyo mlikuwa mmevipokea kipindi cha nyuma, mkawa mmevidondosha, mimi Mungu nikawa nimevichukua kwa upendo huu kwamba nimewarudishia vitu vyote vimo ndani yenu. Akasema kwamba Mfalme Zumaridi vitu vyote sasa anahitaji iwe ni karama, madini, nguvu ambazo kwa mmezipokea kipindi cha nyuma tukawa tumedondosha kupitia kumkosea. Mfalme Zumaridi akasema kwamba amevirudisha. Kwa hiyo alipoingia Mfalme Zumaridi ndani yetu sana, ule mwanga mkubwa nikawa naona vinamulikwa vile vitu vya thamani ndani yetu vikawa vinang'aa sana. Yaani kitu kwa kinaonekana ndani yetu ni vile vitu tu vya thamani, ile madini makubwa, na yeye mwenyewe Mfalme Zumaridi akiwa kwa umbo la mwanga na dhahabu ilikuwa anang'aa. Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba kama unavyoona hivyo sasa ambavyo nani ndani yenu mmeng'aa, nimo mimi Zumaridi. Hakuna uchafu wowote, hakuna kitu chochote ambacho kipo ndani tofauti na mimi. Mfalme Zumaridi akasema ndio ninavyohitaji muendelee kuwa hivyo. Maana tayari nimekwisha kunipokea kwamba huyo ni roho. Unapoongea roho namaanisha mimi mwenyewe Mfalme Zumaridi. Nimekwisha kukaa ndani yenu. Kwa hiyo ninahitaji mwanga huo, nuru hiyo iliyopo ndani yenu iendelee kung'aa hivyo hivyo. Yaani iendelee kuwepo hivyo. Mfalme Zumaridi akaniambia umeona uchafu wowote? Umeona uchafu wowote? Kama Mfalme Zumaridi sijaona uchafu. Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba endeleeni kuwa hivyo, endeleeni kuwa hivyo, endeleeni kuwa hivyo, akamwambia mara tatu. Lakini baadaye Mfalme Zumaridi alisema kwamba kwa sasa mimi Mungu kitu ambacho ninakihitaji katikati yenu kupitia vitu ambavyo mmekwisha kuvipokea, ninahitaji kwamba roho zenu zianze kukimbia mchaka mchaka. Mfalme Zumaridi akanigeukia akaniambia, unaelewa ninachomaanisha? Nikamwambia hapana baba. Akaniambia kwamba kuanzia sasa kupitia vitu vilivyomo ndani yenu, kupitia hii hatua ambayo mimi Mungu nimeipiga ndani yenu, ninataka kila mmoja awe bize, yani awe bize na yani awe bize kuvilinda vitu vilivyomo ndani yake. Mfalme Zumaridi akasema kwamba na jinsi ambavyo unatakiwa kuwa bize, kwanza kabisa ni kwa maombi, yani kila mtu roho yake iombe muda wote, tuchangamke. Mfalme Zumaridi akasema kwamba ninataka mchangamke, yani kwa sasa siwepo wa kupoa, siwepo wa kutulia, nataka kila mmoja achangamke ndani ya roho yake, yani akimbie mchaka mchaka. Mfalme Zumaridi akaendelea kuniambia kwamba mnakimbiaje mchaka mchaka sasa? Mfalme Zumaridi akasema mnakimbia ni kwa maombi, ni kwa utakatifu, ni kwa sadaka, lakini pia ni kwa kunitafakari mimi Mungu, matendo yangu ambayo ninazidi kuyatenda katikati yenu. Mfalme Zumaridi akarudia tena kusema lile neno mara nyingi sana. Ninachohitaji kwa sasa kanisa langu, ninahitaji roho zenu zikimbie mchaka mchaka, mchaka mchaka, maana hivyo vitu nilivyoviweka ndani yenu sio kwamba shetani anapenda, shetani anaviwinda na vihitaji. Kwa hiyo kupitia nyie roho zenu kuwaka muda wote, yani roho zenu kutamani neno. Mfalme Zumaridi alisema na habari ya neno, maombi, utakatifu, sadaka, vitu vyote hivyo mkiviamsha ndani yenu, na mimi Mungu nitaendelea kuviamsha vitu ambavyo nimeweka ndani yenu, maana tayari nimekwisha kuviweka, lakini natakiwa kuendelea kuviamsha. Mfalme Zumaridi akaniambia hivyo, natakiwa niendelee kuviamsha. Wakati Mfalme Zumaridi anaongea habari ya kuviamsha, niliweza kuona ni kanisa zima limevutwa. Lakini kama muona Mfalme Zumaridi amesimama mahali hapa, akawa hana tu ile, yani Mfalme Zumaridi akawa anatoa neno kuhusiana na vile vitu ambavyo amekwisha kuviweka ndani yetu. Lakini lile neno Mfalme Zumaridi alikuwa anaviamsha, yani anaving'arisha zaidi vile vitu vilivyomo ndani yetu kwa ajili ya kuifanya kazi yake. Mfalme Zumaridi akasema ndivyo ilivyo sasa kwa wakati huu, asiwepo wa kusinzia, asiwepo wa kurudi nyuma, asiwepo wa kupoa, yani kila mmoja awe bize. Ninaposema mchaka mchaka ni kuwa bize katika ulimwengu, yaani ni kuwa bize na kutafakari muda wote kwamba mimi Mungu ni kwamba wewe sasa umeshaandaliwa kwa ajili ya kazi, muda wote unaelekea kazini, unatakiwa uwe na maandalizi ili sasa tuweze kumzuia shetani asiweze kuvitoa hiyo, yaani kwamba asiweze, yaani shetani asije akasababisha kwamba tukavidondosha tena vile vitu. Mfalme Zumaridi akasema kwamba maana kwa wakati huu sasa mimi Mungu kama nilivyokuambia nipo kwenye ratiba ya kanisa, ndio nimekwisha kuwakamilisha hivyo, ndio nimekwisha kuikamilisha ratiba yangu na kuviweka vitu, nimeviweka kwa gharama kubwa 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 sana, siwezi kuisimulia. Sasa ninahitaji nyie ambao mmepokea hivyo vitu mvitunze, kwamba gharama yenu nyie ni utakatifu, maombi, sadaka, tafakari, neno, asiwepo kukosa kwenye neno. Yaani asiwepo wa kumghadhabisha Mfalme Zumaridi tena, yaani kwa kitu chochote, kwa lolote, tuwe makini kwa hilo. Basi baada ya Mfalme Zumaridi kuongea maneno hayo, Mfalme Zumaridi aliweza kunyamaza. Lakini aliponyamaza Mfalme Zumaridi alianza kuongea Mungu Baba. Mungu Baba akasema kwamba, akamwambia Mfalme Zumaridi kwamba Zumaridi, waambie watoto wako sasa tayari mimi Mungu nimekwisha kuikamilisha kazi.
Tayari mimi Mungu nimekwisha kukamilisha kazi kwa habari ya kanisa, na ndio maana mimi Mungu niliweza kuonyesha ishara kubwa sana hiyo siku ya tarehe 18. Ishara kubwa, Mungu Baba akasema kwamba hiyo ishara haikuwa ni ya kawaida. Ishara hiyo mimi Mungu ya kulionyesha jua wakati mteule, yani wakati wewe, anamwambia Mfalme Zumaridi, wakati wewe mteule wangu, mbarikiwa wangu, mwanangu, kipenzi changu, ataja majina mengi sana. Wakati ndio unaingia unalikanyaga hekalu, mimi Mungu nionyesha ishara kubwa ya jua, jua ambalo lilijitokeza kwa wakati ambao haukutakiwa kuwa na jua lile, lakini lilitokezea lile jua kali sana, afu baadaye likawa linaingia kwa utaratibu sana kwenye mawingu. Mungu Baba akawa anamwambia Mfalme Zumaridi kwamba hiyo nilikuwa namaanisha kwamba mimi Mungu tayari sasa nimekwisha kuianza kazi, lakini pia nilikuwa namaanisha kwamba mimi Mungu kwamba kwa kazi ya kanisa lako mimi Mungu kwamba nimeimaliza, kwamba yani maana Mungu Baba amekubali na ametukamilisha, amemaliza. Basi Mungu Baba alienda kumwambia Mfalme Zumaridi, waambie watoto wako sasa wazidi kuwa makini sasa, waambie watoto wako sasa tunaelekea kazini. Mungu Baba akasema kwamba kwa sasa sina mchezo kabisa, nipo kazini tena kwa sasa, yani sitaangalia chochote, sitaangalia lolote, nipo kazini sasa na nina haraka sana. Akawa anasema sasa Mungu Baba kama ananiambia tena mimi pale, kama nilivyokuambia kwamba nipo serious, ndivyo ilivyo. Kwa habari ya kanisa, mimi Mungu nimeligongea muhuri hilo, nimelikamilisha hilo ndani ya Mfalme Zumaridi, na ndio maana niliweza kuionyesha ishara hiyo. Mungu Baba akaendelea kuniambia kwamba habari kwamba juu ya hiyo ishara sasa jinsi alivyoionyesha katikati yetu. Mungu Baba akasema kwamba juu ya hiyo ishara jinsi nilivyoionyesha kwamba nyie mnaweza mkachukulia ni hali ya kawaida, lakini ni kitu kikubwa cha ajabu. Maana mimi Mungu nitakapoingia kwenye ile ajenda yangu ya kwanza kwamba ya kuingia duniani, ishara ambazo nitazitenda ni pamoja na ishara hizi, kwamba ishara hii mmeiona nyie tu wachache kanisa, kama nyie tu ni uzao wa kwanza, yaani kanisa kama kanisa imeiona hiyo ishara ya jua. Lakini Mungu Baba akasema kwamba yeye atakapoingia kwenye ile ajenda ya kwanza, kitu ambacho atakifanya, ataanza na ishara kubwa za ajabu. Yaani kwamba Mungu Baba akaendelea kusema kwamba atatenda ishara ambazo zitaonekana dunia nzima, sio sisi tena kama tunavyoona ishara zake sasa hivi tunachukulia kawaida hivyo. Hapana. Mungu Baba akasema kwamba atakuwa anatenda ishara ambazo zitakuwa zinaonekana dunia nzima, na ishara hizo zitakuwa zinawashangaza wanadamu kwamba kwa nini hivi. Mungu Baba akawa ametolea mfano. Mfano itakuwa ni wakati wenye giza nini, lakini katikati ya lile giza nini, mimi Mungu nitaleta jua kali ambayo itashangaza. Mfano labda ni usiku, yaani wakati anatoa kama mfano usiku, lakini atawasha jua kali sana, na ndani ya jua lile watu wataanza kusikia sauti ya Mungu Baba ikiongea ndani ya jua lile. Mungu Baba akasema kwamba kupitia ishara hizo zitawashangaza wanadamu, na ndivyo mimi Mungu nitakavyoanza kuingia duniani. Kwa ananiambia sasa Mungu Baba mimi kwamba ninasema hivi, hiki ninachokiongea ninamaanisha tutakapofikia tu kwenye ile ajenda namba 1 kwamba naingia mimi Mungu naingia duniani, hizo ndio ishara. Mungu Baba akaendelea kuniambia kwamba na sio hivyo tu, kwamba ishara nitakazozidi kuzionyesha mimi nitazionyesha zingine kwamba ni kweupe, yani ni mchana kweupe, haitakuwa ni kweupe ambapo kuna jua kali kabisa, lakini litatoweka lile jua, litaingia kama ni yani ni giza, radi, ngurumo, ni kama dalili ya mvua. Yani ni vitu ambavyo yani sasa hivyo nielekeza mimi Mungu Baba ni jinsi ambavyo kwamba vitatokea, ni vitu ambavyo vitawashangaza, yani kwamba hataingia tu duniani hivi, lakini ataingia kwa ishara za ajabu ambazo zitatetemesha dunia nzima. Basi baada ya Mungu Baba kuongea hivyo, sasa Mungu Baba aliweza kuunguruma, ni mungurumo mkubwa sana. Yaani mungurumo wa simba alifungua kinywa chake, yani akafungua kinywa chake akanguruma kwa nguvu mara tatu. Lakini ule mungurumo baada ya kuunguruma vile sasa niliweza kuona ni mbingu nzima imepitika, ni kama tetemeko ikatikisika, tetemeko kubwa la ajabu. Mpaka mimi mwenyewe nilikuwa pale nikawa natetemeka sasa, naogopa ni kitu gani hiki. Lakini haikuishia hapo, nikaweza kuona moja kwa moja ile tetemeko limeshuka ni mpaka kuzimu. Nilipofika kule kuzimu ile tetemeko, yaani ule mungurumo tu, sauti kubwa siwezi kuielezea, ni kubwa ya ajabu, hivi binadamu hawezi kustahimili. Ikashuka mpaka kuzimu. Iliposhuka mpaka kuzimu kule nikaanza kuona sasa ni kuzimu jinsi ilivyokuwa inabinuka binuka inabinuka binuka. Mungu Baba akawa anasema kwamba ndivyo ilivyo sasa, ninakwenda kuubinua sasa ufalme wa shetani, ninakwenda kuugeuza ufalme wa shetani, ninakwenda kung'oa na kutoa. Basi nikawa naona panabinuka binuka, ni kwenye miti inang'oka, ni kwenye mawe, mamilima haya yanadondokea, na nikawa ni vurugu kubwa kule kuzimu. Basi nikawa natetemeka wakati nipo katika ufalme, lakini naona mpaka kuzimu. Basi mimi nikawa natetemeka sana, naogopa. Wakati nazidi kutetemeka, nipata neema kusikia sauti ya dadi ya Ben Stephen Charles Kanumba. Akaniambia kwamba usiogope tena, usiogope, ndivyo itakavyokuwa, usiogope na wala usitetemeke. Yaani mimi mahali pale nilikuwa natetemeka sana, naogopa jinsi ambavyo tulipokuwa tunatetemeka, yaani mbinguni Lakini tunatetemeka. Basi hadi akawa ameniambia maneno hayo. Mara baada ya kuniambia maneno hayo, aliendelea kuongea tena Mfalme Zumaridi. Mfalme Zumaridi aliendelea kuniambia kwamba ndivyo ilivyo, kwamba kawaambie sasa, kawaambie watoto wangu ndivyo ilivyo mpaka sasa nimekwisha kuwakamilisha na vitu hivyo vimo ndani yao mpaka sasa, kila mmoja atembee. Akawa amerudia tena kuniambia vile vitu ambavyo alikuwa ameniambia Mfalme Zumaridi mara ya kwanza. Lakini baadaye niliweza kujikuta kwamba ameniambia kwamba rudi, rudi kapumzike. Nikawa nimejikuta nimerudi. Baada ya kurudi nikawa nimeshtuka sasa hivi kibinadamu, nikaanza kutafakari sana. Nikawa natafakari jinsi Mfalme Zumaridi alivyosema na mimi tetemeko kule katika ufalme mzima, nikatafakari sana hivi, nipo macho hivi na msifu Mfalme Zumaridi, Baba nisaidie. Lakini wakati nimeendelea kutetemeka vile na waza na tafakari roho yangu, nilipata tena neema ya kujikuta ni kama nimepitiwa nikiusingizi hivi, nikawa nimejikuta nimeingia tena katika ulimwengu wa roho. Nilipoingia katika ulimwengu wa roho, alikuja Mfalme Zumaridi kwa upole sana sana sana, kwa utulivu, vile ambavyo anakuja kiurafiki kwa ajili ya kuongea na mimi. Alipofika Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba tatizo lenu wanadamu, yani kama alikuwa ananiambia mimi lakini ni kwa wingi, kwamba tatizo lenu wanadamu mnasahau. Yaani nyie mnasahau sana kwamba mimi Mungu ninatenda matendo makubwa ya ajabu, ninatenda ishara kubwa za ajabu, ni mengi ninayoyatenda, lakini nyie mna hali ya kusahau kwamba unaweza kuona hata hiki nilichokitenda. Kwanza alinikumbusha kuanzia mpaka tarehe 15 yale ambayo aliyatenda kwa watumishi wa Mungu hapa, alipotukomboa, alipowakomboa mtumishi wa Mungu Mama Devi, ambapo Mfalme Zumaridi alimwambia kwamba kuna mtoto ambaye aliota, yani vitu hivyo. Sasa ananikumbusha Mfalme Zumaridi yote ambayo ameyatenda katikati yetu. Kwa hiyo akaendelea kusema kwamba tatizo lenu wanadamu mnasahau, shida yenu ndio hiyo, mnasahau. Na kupitia kusahau hapo ndipo shetani anapokuwa anawakamatia, na kupitia kusahau hapo ndipo mnapohukumiwa, yani unajikuta kwamba mnahukumiwa kwa haki, maana ni matendo makubwa ambayo mimi Mungu nayatenda katikati yenu. Akaniuliza, Mama Junior, hata hiki ambacho nimekitenda mimi siku hii sasa hii ya Jumatano, wewe ushangae? Basi nikajikuta ninakumbuka sasa, yani ananikumbusha, nikakuta nakumbuka kwamba ile ishara kubwa ambayo Mfalme Zumaridi alitenda hapa katikati ya hekalu letu hili. Nikawa natafakari lile jua ambapo lilikuja likawa linashuka taratibu, akaniambia sasa Mfalme Zumaridi, sio ishara hiyo tu ya jua, lakini baada ya hapo ili ilionyesha ni dalili kubwa ya mvua. Yani baada ya Mfalme Zumaridi kuingia, ile jua lilipotoka ilikuja ni dalili ya mvua kubwa, radi, dalili ya mvua kubwa. Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba nyie kibinadamu mlijua kwamba labda ni mvua ya shetani, labda mvua inataka kushuka ya shetani. Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba mvua ya shetani ilikuwa nimekwisha kuikemea mimi mara moja kwa tamko, hiyo isingeweza kuwepo. Hizo zote ni ishara zangu mimi Mungu. Baada ya jua nilileta dalili kubwa ya mvua, radi. Mfalme Zumaridi akaniambia, kwani wakati mwingine ukiwa katika ulimwengu wa roho hujawahi kushuhudia dalili kama hizo ambazo umeziona kibinadamu? Nikamwambia baba, huwa tu wakati mwingine ukiingia katika ulimwengu wa roho unakutana na radi kama hizo, dalili ya mvua. Mfalme Zumaridi akaniambia zote hizo ni ishara zangu mimi Mungu, kulingana na kwamba na kulingana na hiyo siku sasa ya Jumatano, ratiba yangu mimi Mungu jinsi ilivyokuwa ni kubwa. Zote hizo ni ishara zangu mimi Mungu ambazo nimeweza kuzionyesha katikati yenu, lakini nyie mnaweza mkachukulia kawaida. Hapana, niambia hata wewe ulikuwa unashangaa shangaa tu, unachukulia kawaida tu, wala hata ukutafakari, wala hata ukujiuliza kwamba ni kwa nini ni hivyo, kanisi mimi Mungu angalau nikufunue hata katika ulimwengu wa roho ni kitu gani. Ulikuwa unashangaa shangaa. Mfalme Zumaridi akaniambia na kanisa lilikuwa linashangaa shangaa, na mara baada ya kushangaa unaweza ukajikuta unasahau, shetani anakufitia unasahau, wakati ni kitu kikubwa cha ajabu ambacho dunia wakienda kushuhudia vitu kama hivyo, dunia itakuwa inalia, dunia itakuwa inashangaa, dunia itakuwa hailali. Ni vitu vya ajabu, vitu ambavyo mlivishuhudia nyie mkachukulia kawaida, tena mkasahau kabisa, na tena hata ukishinda hata kuweka uzo kwamba naishia tu kwamba niliona hiki na hiki na hiki ikaisha. Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba nilishatenda ishara nyingi nyingi hazihesabiki, ni nyingi za ajabu, lakini mnajikuta mnatembea mnasahau. Lakini nakwambia kwamba mimi Mungu, akaniambia tena, mimi Mungu nitakapoingia kwenye ile ajenda ya kwanza na kuanza kutenda ishara kubwa za ajabu, dunia itatetemeka, dunia italia, dunia itashangaa. Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba na sio hivyo tu, endelea kukumbuka kwamba mara baada ya kwenda tulipoendelea na ratiba hapa na sherehe, ilifikia hatua sisi tulianza kusinzia. Mfalme Zumaridi akasema kwa akatamka tamko moja tu kwamba endapo kama mtaendelea kusinzia nitairuhusu mvua. Mfalme Zumaridi akaniuliza, je, haikushuka mvua? Nikamwambia baba, ilishuka mvua. Mungu Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba hiyo pia ni ishara yangu mimi Mungu, lakini mnaweza mkachukulia kawaida. Tamko moja tu kwamba Kwamba mkiendelea kusinzia nitashusha mvua, na nikashusha. Na baadaye nikawa nimeizuia ile mvua na kweli ikazuia. Mfalme ZUMARIDI akawa ameizuia na kweli ikawa imeisha. Mfalme ZUMARIDI akaendelea kunisisitiza sasa kwamba tatizo mnasahau na mnachukulia kawaida, msio mnachukulia kawaida ishara zangu mimi Mungu, hizi sio za kawaida. Akanarudia ile neno anasema nakwambia sio za kawaida, maana mtakwenda kuzishuhudia duniani ambapo zitakuwa sio za kawaida. Nyinyi mnazichukulia kawaida, lakini kule zitakuwa sio za kawaida. Watu watashangaa, watu watatetemeka, watalia na kumshukuru Mungu, hakika Mungu umekuja duniani kutukomboa. Baadaye Mfalme ZUMARIDI akaendelea kuniambia kwamba lakini baada ya hapo, baada ya ratiba yangu mimi kuisha, mimi Mungu niliachilia mvua yangu mimi mwenyewe, au kushuhudia huko. Basi nikajikuta nimekumbuka kwamba tulipotoka kule tulikutana na mvua kubwa, na mvua ilinyesha kubwa sana. Mfalme ZUMARIDI akasema kwamba zote hizo zilikuwa ni ishara zangu mimi Mungu, niliachilia mvua yangu mimi Mungu, tena mvua ya utulivu ambayo haina nanili, haina papara yoyote ya kwangu mimi Mungu, kulingana na kwamba uzao wangu wa kwanza sasa mimi Mungu nimekwisha kukamilisha. Yaani ile kazi ya kulikomboa kanisa langu na kuliweka kwenye mstari na kuliandaa kwa ajili ya kazi, mimi Mungu nimekwisha kukamilisha. Lakini pia kuweka ile nguvu, yaani kwa Mfalme ZUMARIDI akasema kuiweka nguvu ndani yenu ya kwenda kufungua wanadamu. Mfalme ZUMARIDI akasema hivi kwamba hii nguvu ambayo tumeipokea sisi sio nguvu ya kawaida, ndio nguvu ambayo tutaenda sisi kufungua wanadamu kule duniani, Mfalme ZUMARIDI akiwa ndani yetu. Maana ni nguvu ambayo alipokea kwa mateso makubwa kwa aibu. Basi akanarudia Mfalme ZUMARIDI. Mfalme ZUMARIDI akaniambia ndivyo ilivyo sasa, niombeni mimi Mungu niwape roho wa kutokusahau, maana msiposahau mimi ZUMARIDI nitakaa ndani yenu, na kwamba utaogopa hata mabaya, utaogopa hata dhambi kupitia kutokusahau. Lakini ukiishi maisha ya kusahau, kama mimi Mungu natenda siku mbili siku tatu nasahau, lazima utajikuta umeingia kwenye vitu vingine ambavyo sio vizuri kwa sababu ya kusahau. Niombeni mimi Mungu niwape roho wa kutokusahau yale makubwa ambayo ninayatenda katikati yenu. Basi baada ya hapo Mfalme ZUMARIDI akawa ametoka mbele yangu, nikajikuta sasa nimeendelea tu kulala hivyo mpaka nikawa nimeshtuka sasa. Ainuliwe Mfalme ZUMARIDI. Lakini baadaye niliamka kule nyumbani kwangu, nikawa nimekuja huku kwenye huduma. Kwanza nikawa nimekuja kwenye huduma. Kuna pointi ambazo Mfalme ZUMARIDI aliniambia mimi za kwangu. Sasa nikawa najikuta natafakari, nikaja hapo kwenye huduma, nikawa nimekaa kule juu. Kuna pointi ambazo Mfalme ZUMARIDI aliniambia kwa habari ya kuomba, niombe sana kwa ajili ya kazi yake Mfalme ZUMARIDI. Kwa hiyo nikajikuta nimekaa tu kule juu, nikapata tu kwamba ngoja niombe, nikajitenga tu peke yangu kule juu, nikasema ngoja niombe. Nikaanza kuomba. Lakini yeye nimeanza kuomba ikuchukua muda sana, ni kama nilinyamazishwa, nikajikuta maneno nashindwa kuendelea kutamka. Lakini Mfalme ZUMARIDI baada ya kushindwa kutamka, niweza kusikia sauti ya Mfalme ZUMARIDI inaniambia kwamba ndio maana mimi Mungu nawaambia muwe busy sasa, kwamba yani kwamba muwe na roho zenu zikimbie mchaka mchaka katika ulimwengu wa roho. Nawaambia hivyo mimi Mungu, maana nina maana. Maana mpaka sasa katika ulimwengu wa roho shetani anapanga kwamba nyie watoto wangu sasa, kwa nani shetani anapanga kututumia maroho machafu sisi kanisa kwa lengo la kumkosea Mfalme ZUMARIDI. Tutakapomkosea Mfalme ZUMARIDI aweze kuvichukua vile vitu vya thamani ambavyo Mfalme ZUMARIDI ametupa avirudishe kwake. Na mara baada ya kuvirudisha kwake Mfalme ZUMARIDI vile vitu, Mfalme ZUMARIDI hataondoka na sisi kwenda duniani kufanya kazi. Nikawa nasikia sauti ya Mfalme ZUMARIDI inaniambia hivi, basi nikaendelea kutulia. Mfalme ZUMARIDI akawa ameniambia tazama. Nilipotazama nikawa nimeona sasa ni kwamba mpango wa shetani sasa jinsi ulivyo, kwamba anahitaji kwamba Mfalme ZUMARIDI hata kama ataenda kufanya kazi, yani kwamba ataenda na wachache duniani. Nikawa nimeona tumegawanyishwa, tukawa kuna kundi lingine wachache sana, lakini kundi lingine walikuwa ni wengi. Mfalme ZUMARIDI akaniambia kwamba anachokipanga shetani mpaka sasa kwenye hao wengi, yani nyie hao wengi sasa waweze kubaki, yani vitu vya thamani waweze kunikosea mimi Mungu kabla hatujafika kule kwenda kufanya kazi, na kupitia kunikosea nivichukue vitu vyao vya thamani na niwaache, alafu hao wachache ndio nibahatishe kwenda nao. Kwa hiyo Mfalme ZUMARIDI akaniambia ndio hicho anachokipanga shetani mpaka sasa. Maana nawaambia kaeni rohoni na kila mmoja akimbie mchaka mchaka katika ulimwengu wa roho. Basi mimi Mfalme ZUMARIDI nikawa nimeitikia amina baba. Sauti hiyo ikawa imekata na sikuweza kuona kitu kingine tena. Na mimi namshukuru Mfalme ZUMARIDI kwa hiki alichosema na mimi
Shetani acheni mipango yenu. Ukimbia mchaka mchaka, umeelewa hiyo point? Ukipoa anadaba. Ukimbia nini?
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.